Mwaka 2021 ndo hivyo tayari umeshaanza, watu wako bizi na mihangaiko ya hapa na pale kuhakikisha kwamba wanaweka mambo ya usawa na yale malengo yao ambao wamejiwekea kwa ajili ya mwaka 2021 yaweze kutimia kwa wakati sana. Lakini pia ukiingia mtaani watu wamekuwa wakilalamikia sana mwezi wa kwanza, na wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kuhusiana na mwezi wa kwanza juu ya ugumu ambao wanaamini wanakutana nao kwenye mishemishe zao, kwa sababu mwishoni mwa mwaka jana wengi wametumia hela sana, na ndivyo ilivyo desturi ya watu wengi sana katika matumizi ya kufunga mwaka. Lakini pia tunapoanza mwaka tunakutana na vitu vingi kweli kweli ambavyo kwetu vinakuwa vikitukwamisha kuendelea kusonga mbele na kutimiza malengo mengi sana. Najua umekuwa ni moja kati ya watu umekuwa ukizungumzia sana Blue Monday. Blue Monday imekuwa ikizungumziwa sana, na hiyo Blue Monday tunazungumzia ni Jumatatu ya Blue. Mara nyingi Jumatatu ikifika watu wanakuwa wakiita sana Blue Monday, Blue Monday. Lakini leo nataka nikwambie jambo lingine ulifahamu kabisa kuhusiana na Blue Monday ama Jumatatu ya Blue ambayo imekuwa ikizungumziwa sana kila tunapokutana nayo Jumatatu, ambayo hii ni siku ipo katikati ya Jumapili pamoja na Jumanne, lakini wengi tunaamini kwamba Blue Monday ndo hiyo hiyo siku ya Jumatatu. Lakini leo sasa nataka nikuelekeze jambo, nikufungue jambo lingine ambalo inatakiwa ulifahamu kwa mwaka 2021. Blue Monday inakuwaga mara moja tu kwa mwaka. Kwa hiyo mwaka 2021 Blue Monday bado haijafika. Kwa hiyo nafikiri wiki ijayo tunaweza tukakutana na Blue Monday. Kwa hiyo leo utajua Blue Monday ni lini na kwa nini Blue Monday imekuwa ni moja tu katika mwaka, tofauti na vile ambavyo watu tumekuwa tukiitaja kila Jumatatu ya wiki tunaita hiyo ni Blue Monday. Hiyo nataka nikwambie sio kweli, unakosea sana. Blue Monday ni moja tu katika mwaka. Ungana nami, lakini usisahau kusubscribe channel yetu kwa sababu mwaka 2021 ni mwaka ambao tumekuja kivingine sana, na ni mwaka ambao tunaamini tutafanya mengi mazito na makubwa kama ambavyo vile tulikuwa tunafanya mwaka jana, japo kulikuwa kuna mapungufu mbalimbali, lakini tunakuthibitishia kwamba 2021 ni mwaka ambao tutajirekebisha na kila kitu tutaweka sawa. Sasa twende kazi, nikuambie maana ya Blue Monday ni nini. Kama ulikuwa ufahamu, Blue Monday ni siku moja tu ya Jumatatu kwa mwaka, na hiyo inapatikana mwezi wa kwanza na inakuwa ni baada ya wiki tatu. Jumatatu ya wiki la tatu kwa mwezi wa kwanza, hiyo ndiyo huwa inaitwa Blue Monday, tofauti kabisa na vile ambavyo wengi tumezoea Blue Monday kuitaja kila Jumatatu ya juma, kila Jumatatu ya juma kwa mwaka mzima. Lakini leo tunakwambia kwamba Blue Monday inapatikana mara moja tu kwa mwaka na inapatikana kwenye wiki la tatu. Kwa hiyo ile Jumatatu ya wiki la tatu katika mwezi wa kwanza, ile ndo inaitwa Blue Monday. Na sababu kubwa ya kuita Blue Monday ni kutokana tu wiki la tatu la mwezi wa kwanza ni wiki ambalo linakuwa lina mambo mengi sana, na asilimia kubwa ya watu wanakuwa wamechoka sana, hasa katika swala la kiuchumi, hali zao zinakuwa sio nzuri. Ndio maana watu wakawaza wakaamua kwamba hii bana tuiite Blue Monday. Na kwa mwaka 2021 Blue Monday itakuwa tarehe 18 kama sijakosea. Ukienda kutazama kalenda yako itakwambia Blue Monday itakuwa ni tarehe ngapi. Mimi kalenda yangu inanionyesha hapa itakuwa ni tarehe 18. Kwa hiyo kuanzia leo acha kila Jumatatu kuita Blue Monday ikiwa ufahamu. Ukweli ni kwamba Blue Monday ni Jumatatu ya wiki la tatu katika mwezi wa kwanza, na inakuwa hiyo ni mara moja tu, na hiyo iliitwa kutokana na hali mbaya walizokuwa wanakutana nazo watu kwa mwezi wa kwanza, kwa sababu mwezi wa kwanza ni mwezi wenye matumizi mengi sana, na asilimia kubwa matumizi mengi ya mwezi wa kwanza ni matumizi ya msingi kweli kweli. Okay, kwa hapo nadhani utakuwa umeelewa kuhusiana na Blue Monday kwamba ni Jumatatu ya wiki la tatu katika mwezi wa kwanza na si sehemu nyingine yoyote. Asante kwa kusikiliza, lakini pia asante kwa kutazama, ila nakushukuru sana wewe ambaye umekuwa mwanafamilia wa chaneli yetu. Ila endelea pia kushare na kuambia ndugu jamaa na marafiki kwamba hii ndio sehemu pekee ya mwaka 2021. Tutajuzana na kuelekezana mambo mbalimbali ambayo yanahusu mwili wako, yanahusu dunia, yanahusu historia na yanahusu vitu vingi kweli kweli. Asante.